Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana ya thamani. Thamani ni ubora wa kitu unaotokana na kuhitajika kwake katika jamii. Kitu chochote ambacho ni cha thamani, kwanza ni bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini? Ni bora na kinahitajika. Cha thamani chochote lazima kihitajike. Na mimi leo nasema Mungu akupe thamani uhitajike. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo maana nyingine ya kwanza ambayo niliifafanusha pia nimepata. Maana ya pili ya thamani ni ubora wa mtu jinsi anavyohitajika katika jamii au katika ndoa au katika kanisa au taasisi au ofisi na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthamani wa mtu ni jinsi anavyohitajika, ni ubora wa mtu, huduma yake inavyohitajika. Tukikosa huduma yake tayari tunaweza tukapotea. Huyo mtu ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwa sisi wachungaji, mara nyingi huwa tunaongea, lakini hata mzee aliwahi kugusia. Utajuaje wewe ni wa thamani mbele ya mchungaji? Siku uage kwamba nimepata uhamisho na kwenda Iringa. Ukiona mchungaji anahema, oh, huyu anasema afadhali mwingine nipokee ile mzigo. Haleluya.
Amen.
Anipokee nini? Mzigo. Lakini ukisikia unaaga nimepata uhamisho, mchungaji anasema nipe kwanza nafasi niombe. Ndio ni wa thamani. Na nikwambie kitu gani huwa tunaomba? Nikipiga magoti namwambia Mungu, ulimleta huyu mtu amekuwa wa thamani, amekuwa msaada kwangu na kwa kanisa. Sasa unapomtoa hapa, naomba uniambie mbadala wa huyu. Hii nafasi ni nani unamleta? Ni nani unamuinua? Kwa hiyo Mungu, kama uishivyo, kama hutamuinua mtu, uhamisho wa Iringa na ukanseli, na Mungu huwa anasikia. Unashangaa mchungaji, nashangaa wameahirisha ule uhamisho. Alafu nasema, alafu mimi nasema yes. Lakini ukisikia mtu anasema hivi, lini unakwenda? Unakwenda lini? Ujue hey, pole, nakupa pole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ametuumba wa thamani.
Amina.
Ndio maana anasema nyinyi ni chumvi. Chumvi ni ya thamani, kwa sababu bila chumvi mboga haina ladha. Hata kama ukakangiza maini, nataka nikwambie mboga, na wewe uwe chumvi, yani tusipokuona ibadani, ibada isiwe na ladha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unakuja mpaka unasema jamani, huyu naye si angekaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua thamani yako. Haleluya.
Amen.
Na uitumie. Kwa hiyo maana ya pili ni ubora wa mtu jinsi anavyohitajika katika jamii au anavyohitajika katika ndoa, anavyohitajika kanisani, hiyo taasisi, hiyo ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika maisha ya wanandoa, wapendwa, uwe wa thamani mbele ya mwenzi wako. Ni wewe kusikia kabisa baba anapokuwa yupo kazini kidogo nyumbani kuna amani. Yaani akija tu akipiga hodi, watoto kama panya wameona paka. Kila mtoto atatafuta sehemu yake. Hata ile ladha ya baba dadii hakuna. Mimi kuona kabisa mama si wa thamani kwa watoto wala kwa mume. Yaani akiaga anaenda kwetu siku hiyo, nakwambia watoto au baba ndo anasikia vizuri. Mungu atusaidie.
Amina.
Jua thamani yako na uitumie. Haleluya. Maana nyingine ni ubora wa kitu unaotokana na hali yake na umuhimu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia bei, thamani maana yake nyingine ni bei au gharama ya kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ni muhimu sana wapendwa, tujue thamani. Tumeumbwa kwa thamani. Petro anasema mmekombolewa kwa damu ya thamani isiyo na ila, ili muweze kutoka katika mwenendo usiofaa mliourithi kutoka kwa baba zenu. Wapendwa, tunapookolewa, ndio maana ni vizuri sana Tunapookolewa ni vizuri sana wachungaji, kuna wakati watukague. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana umelelewa na wazazi wako, umelelewa na kabila fulani. Kwa hiyo unapoingia kanisani inatakiwa ukabila uweke nje, tabia fulani uziweke nje, uwe mtu mpya katika Kristo, ili uwe na thamani katika nyumba ya Mungu, uwe chombo cha thamani.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma kitabu kile cha Ayubu sura ya 28 mstari wetu tutasimamia mstari wa 13. 28 Ayubu mstari wa 13. Tasoma leo.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Ayubu 28 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, mwanadamu hajui thamani yake,
Mwanadamu hajui thamani yake,
wala haionekani katika nchi ya walio hai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Mimi na wewe ni wanadamu, lakini tunapokuwa katika Kristo si wanadamu wa kawaida. Tunapokuwa katika imani si wanadamu. Ndio maana ukisoma habari za Samsoni, anamwambia Delila, ukinifanyia moja mbili nitakuwa mwanadamu wa kawaida. Alikuwa anajua akiwa na roho wa Mungu yeye si mwanadamu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Sasa kama si wa kawaida, lazima ujue thamani yake. Lakini mwanadamu wa kawaida hajui thamani yake. Huwezi kuwa mwanadamu wa kawaida. Sasa Ayubu anasema mwanadamu hajui thamani yake. Lakini sivyo kwa kanisa linalojitambua, sivyo kwa mtu aliyeokoka. Ni vizuri ujue thamani yako na uitumie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu chochote cha thamani kinatafutwa kwa gharama. Ndio maana madini, kwa nini madini yanachimbwa kwa gharama? Oh, nataka nikwambie kwa sababu ni ya thamani. Kwa sababu ni ya thamani. Tulikwenda kuhubiri mji wa Nyamongo Tarime. Wakawa wananiambia, wanasema huku mpaka kuchimba vyoo watu wanagombania, kwa sababu wengine tu wanapewa tenda ya kuchimba choo. Unashangaa anaweza akakutana na mzigo huko, anatoka kuchimba choo hata usipomlipa. Nashangaa ametajirika. Kwa nini? Na anachimbwa kwa gharama sana. Nataka nikwambie wokovu ni wa thamani, ulinde.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Imani ni ya thamani. Anasema kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuliko dhahabu, ambayo dhahabu yenyewe inajaribiwa kwa moto. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie imani ni ya thamani kuliko pesa. Imani thamani yake, imani katika Kristo ni ya thamani kupita dhahabu. Kwa ni muhimu tusichukulie kawaida kawaida, tusichukulie poa, tuithamini. Na kupitia hiyo imani na sisi Mungu ataiangaza thamani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lazima ijue na itumie. Na thamani yako nataka nikwambie, inaweza ukawa nayo, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaipoteza hiyo thamani. Tunaweza tukapoteza thamani kwa dhambi. Tunaweza tukapoteza thamani kwa kutokutii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma kitabu cha Maombolezo hapo, sura ya 4 mstari wa 2. Maombolezo 4:2.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Maombolezo 4 mstari wa 2. Nayo inasema, wana wa Sayuni, wenye thamani,
Wana wa Sayuni wenye thamani,
walinganao na dhahabu safi,
wanalingana na dhahabu safi,
jinsi wanavyothamini, jinsi wanavyodhaniwa kuwa vyombo vya udongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona walipelekwa utumwa. Walipomkosea Mungu wana wa Sayuni, tayari wakahesabiwa kama udongo. Kwa nini? Kabla hawajamkosea Mungu, wana wa Sayuni walikuwa wa thamani sana. Usikubali mchana leo ukapoteza thamani yako. Kwa kumkosea Mungu usipoteze thamani yako. Kwa kuinua kiburi usipoteze thamani yako. Shetani alikuwa thamani, alikuwa ni Lusifa, lakini alipoinua kiburi akaangushwa chini kwenye udongo. Yesu anasema nimemuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Kwa hiyo hawa Walikuwa thamani, lakini walipomkosea Mungu, walipomkataa Mungu, walipoacha kufuata njia za Mungu, wakachukuliwa. Hiki ni kitabu cha Maombolezo. Wakapelekwa wakaa kama udongo, kama vyombo vya udongo. Kwa thamani yako hakuna mtu anaweza kuipoteza, ila ni wewe mwenyewe unaweza kuipoteza thamani yako. Kwa mchana wa leo, hebu ilinde thamani yako, ijue na uithamini na uitumie. Lazima inizodoe mstari huo unaniinua. Bali ninyi ni uzao mteule, taifa la Mungu, ukuhani wa kifalme. Hebu jenga picha jinsi Mungu alivyokuinua, jinsi Mungu alivyotupandisha thamani katika Kristo. Nataka nikwambie, mtu katika Kristo ana thamani kubwa sana. Haleluya. Mtu yeyote, na hapo anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Si mtu yeyote, hata wewe mwenyewe usidharau, usijidharau. Kwa sababu unapojidharau unamdharau Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usijidharau. Ni ufalme wa kikuhani. Hebu jenga picha leo, kwa sababu mwanadamu hajui thamani yake, halafu huyo eti mtoto wa mfalme, halafu anagaragazwa na mapepo. Eti mfalme anaweza kagaragazwa na mapepo, mapepo yaliyoshindwa. Hapo baadaye anainuka anajisifu, anasema yule mchungaji na upako ameniombea nimeanguka. Nataka nikwambie, ukianguka usifurahi, inabidi utengeneze ili siku nyingine ukiombewa usianguke tena.
Amina.
Sasa wewe ni uzao mteule, ni taifa la Mungu, ni mtu wa miliki ya Mungu, yaani unamilikiwa. Eti mtu anayemilikiwa na Mungu, pepo atamwingiaje huyo mtu? Hajui thamani yake. Eti mtu mfalme eti anavutaje sigara? Anavuta tu hapo, anapuliza kama Lexus hizi tu. Sema mjanja. Hujui thamani yako. Kama ungejua thamani yako usingevuta hiyo sigara, usingevuta hiyo bangi. Mungu hajakuumba uwe vile ulivyo. Mungu amekuumba kwa thamani, amekuumba kwa mfano na sura. Usingemkosea Mungu, usingemwazia Mungu mabaya, usingeumiza watu. Sababu watu wameumbwa, unapomuumiza mtu unamuumiza Mungu. Ndio maana Yesu akasema ukiwatembelea hospitalini umemtembelea Yesu.
Amina.
Unataka Yesu gani? Yesu ndo mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapomwona mwanadamu tayari huyu ni mwanadamu mfano wa Mungu. Thamani mpaka anaita mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Leo unapeleka hilo hekalu gesi, unaenda kufanya uchafu. Kweli unajua thamani yako wewe? Kinywa chako, wewe ni mwimba kwaya, leo unakitumia kinywa chako kutukana watu. Kweli unajua thamani yako wewe? Unazolewa watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu hajui thamani yake. Ijue thamani yako na itumie. Mungu amekuumba kwa thamani. Haleluya.
Amen.
Mungu amekuumba kwa thamani. Nataka nikwambie, ukijua thamani yako hutamkosea Mungu. Kwa sababu wewe ulipo na Mungu yupo. Hapo unaenda gesti, eti Yesu aende naye gesti. Maana Yesu anasema huu mwili ni hekalu. Eti hekalu la Mungu nalipeleka gesti. Nalipeleka wapi? Gesti. Mwanadamu hajui thamani yake. Hajui. Hajui. Ndio maana jua thamani yako na jua thamani ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi nikifikaga popote, Mungu aliwahi kunionya. Yaani hata nilifika vijijini wapendwa, nikakuta katoto, yaani hakana hata shati, kaja kuvaa shati. Mungu ananiambia kama mheshimu, huwezi ukajua huyo kesho atakuwa naye. Sijawahi kumdharau. Na sita mdharau mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua thamani, wewe ni uzao ulioteuliwa. Eti leo taifa la Mungu linaanguka. Leo taifa la Mungu linamkosea Mungu. Na kumbuka taifa la Mungu lina vita.
Mataifa mengine. Ni mfano, ndio maana nasema kanisa, mtu aliyeokoka anafananishwa na taifa la Israeli, anazungukwa na maadui. Leo hii wote kumtukuza Mungu, wewe taifa la Mungu, halafu hujui thamani ya jinsi Mungu alivyokuchagua, halafu unamkosea Mungu. Mwanadamu hajui thamani yake. Leo nakuletea habari njema, wewe ni wa thamani sana.
Amina.
Mwambie jirani yako, mwambie ndugu, wewe ni wa thamani sana. Ndio maana asubuhi nikaambia wapendwa, noti ya 10,000 thamani yake inabaki pale pale. Ikiwa kwenye wallet thamani yake inabaki pale pale. Ikiwa kwenye nguo ya bibi kizee kule kijijini ameifunga kwenye nguo yake, bado thamani ya 10,000 iko pale pale. 10,000 hata ukaitupa chini, si kwa kuikomoa kwamba eti hii 10,000 anguka basi thamani yake inatoka kwenye 10,000, hata kama rangi yake ni nyekundu basi thamani yake inakuwa 2,000. Nataka nikwambie itabaki kuwa ni 10,000.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata waikanyage, hata waifinye, hata waifanyeje, wasahau wakafua kwenye suruale, wakiitoa kaanika, thamani 10,000 inakuwa pale pale. Nikutie moyo asubuhi ya leo. Haleluya.
Amina.
Haijalishi watu wamekusema vibaya, haijalishi wamekudharau. Nimekuona mimi kudharaulika, watu walionidharau baadaye walikuja wakasema kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wanadharau, wanafikiri wataondoa thamani yako. Nataka nikwambie, hawataiondoa thamani yako ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Amina.
Magonjwa hayataondoa thamani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Thamani yako itabaki pale pale. Mungu anataka uijue. Mungu anataka uitambue.
Amina.
Anataka ujitambue na uitumie na usimame. Kama wewe ni 10,000, simama kama 10,000. Ukienda dukani, aliye na 10,000 hawezi kununua vitu vingi, hawezi kununua vitu, yani aliye wa 2,000 na aliye na 10,000, wa 2,000 hawezi kununua vitu vingi kuliko aliye wa 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku utakapotambua thamani yako, kwanza utakuwa jasiri. Haleluya.
Amen.
Hata watu wakikuzodoa moyo unasema wewe zodoa tu, hujui thamani yangu, hujui kule Mungu alikonitoa, hujui jinsi Mungu alivyoniumba, hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Taifa la Mungu, ufalme wa kikuhani. Wapendwa, jenga picha wafalme tu wa dunia hii, jinsi wanavyojithamini. Hata anapotamka neno anatamka kwa ujasiri. Na wewe leo utakapotoka leo ibadani, nataka nikwambie utakapofika, nataka nikwambie jinsi unavyozungumza na matatizo yanayokabili, zungumza kama mfalme. Haleluya.
Amina.
Zungumza kama mtoto wa mfalme. Jinsi unavyotembea, tembea kama mtoto wa mfalme.
Amina.
Jinsi unavyojibu watu, wajibu kwa ujasiri kama mtoto wa mfalme.
Amen.
Maana neno lako ni sheria. Usivunjike moyo kwa sababu umejeruhiwa. Huyu mfalme Yesu anaweza akakuponya magonjwa, anaweza akaponya jeraha zako. Usikate tamaa, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usivunjike moyo. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amina.
Ijue thamani yako mwanangu. Mtu yoyote ambaye ni wa thamani, iwe kwenye taasisi fulani, wapendwa, akiondoka taasisi ile inalia. Ndio maana nasema ukitambua thamani yako sasa, usikanyage wasio na thamani. Usijifanye wewe basi wewe ndio top. Umekuja ili wasaidie wale. Thamani yako ni kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani yako sio kutunyanyapaa. Kwa nini Yesu ni wa thamani? Kwa sababu hakutuacha dhambini, alitufuata akatutoa matopeni. Ndio maana Yesu ni wa thamani. Ndio maana huwa anaambia watu muache, acha vyote, usimwache Yesu.
Amina.
Ukimwacha aliyekuthamini, nataka nikwambie unatafuta mauti. Shetani hawezi kukuthamini, maana hajakuumba, hajakufia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kisoma ujanja wako ni Mungu amekulinda. Kwa nini Mungu amekulinda? Kwa sababu wewe ni wa thamani. Kwa nini Mungu amekuleta kanisani? Kwa sababu wewe ni wa thamani. Sasa unashangaa huko labda nyumbani mtu anakuzodoa, usiyaweke moyoni. Anakuzodoa kwa sababu hajui thamani. Anayejua thamani yako ni Mungu aliyekuokoa. Amekununua. Huyo mtu hajakununua, aliyekununua ni Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amina.
Kama amekununua kwa damu ya thamani, nataka nikwambie wewe ni wa thamani. Haleluya! Na kama wewe ni wa thamani, basi jithamini kabla hujathaminiwa.
Amen.
Hata watu kama hakuthamini, wewe jithamini. Haleluya!
Amen.
Watu wanakuzodoa, usijizodoe. Ambia hata kama ananizodoa, Mungu aliyeniokoa hajanizodoa, ndio maana ameniokoa. Najua kuna sehemu, kuna mahali anakwenda kunipeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni wa thamani na thamani yangu nitaitumia kwa utukufu wa Mungu.
Mimi ni wa thamani na thamani yangu nitaitumia kwa utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usijidharau. Usijidharau. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Mungu anatuthamini. Asema ametununua kwa thamani. Haleluya. Kwa hiyo tumtukuze Mungu. Chochote unachokifanya kiwe ni kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu. Usifanye kitu chochote kwa ajili ya kumshusha Mungu. Unapomdharau mtu tayari unamdharau Mungu, maana huyo mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Yesu mahali popote hakuwahi kuwadharau watu. Aliwahurumia, aliwapenda. Anasema tena alitupenda upeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukiona ndani yako una hali ya kudharau watu, hilo ni pepo tayari imeshavamiwa. Huyo sio roho wa Mungu, ni roho wa yule adui. Ndio maana Paulo anasema unichunguze uone kama iko njia inayoleta majuto. Biblia inasema usiamini kila roho, bali zijaribu hizo roho. Maana roho wa Mungu ni roho wa thamani. Huwa anapokuja kwetu anakuja kutuongezea thamani. Anakuja Petro aliyekuwa muoga, roho aliposhuka akamwongezea thamani, akawa jasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu aliyemkana Yesu, roho aliposhuka alihubiri watu 3,000 wakaokoka. Kwa Mungu wetu kile tupo leo huwa anatuongezea thamani. Si Mungu wa kuturudisha nyuma, ni Mungu anayetuwazia mema. Haleluya.
Amina.
Ni Mungu anayetuthamini. Soma Isaya 43 mstari wa 6, mstari wa 4 hadi wa 6. Jiona kama anavyokuona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akupe macho ya kujiona kama anavyokuona. Nataka nikwambie watu wamekuzodoa mno mpaka unatembea kizodoo. Mwingine anajikataa. Mwingine mpaka anaingia anajihukumu. Nataka nikwambie usijihukumu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usijidharau, Mungu hajakudharau.
Amina.
Asa kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Haleluya. Nataka nikwambie, hebu mshike jirani yako, mwambie wewe ni mheshimiwa mbele za Mungu.
Mheshimiwa mbele za Mungu.
Mwambie Yesu alikuja kwa ajili yako.
Yesu alikuja kwa ajili yako.
Yesu alikufa kwa ajili yako.
Yesu alikufa kwa
Kwa hiyo wewe ni mheshimiwa machoni pa Bwana.
wewe ni mheshimiwa machoni pa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Gideon anashangaa, mimi ni shujaa? Ndio, malaika anamwambia wewe ni shujaa. Anasema nenda kwa uwezo wako huo huo, imani yako hiyo ndogo, ukaokoe watu wangu Israeli. Nimekuweka si bora, lakini ndani yako nimewekeza, wewe ni wa Thamani yako inaweza kuokoa watu wangu Israeli. Halafu wasema eti wewe ni shujaa ambaye Mungu yuko pamoja na wewe. Gideon akamuuliza malaika, kama Mungu yuko pamoja na sisi, yako wapi matendo aliyotuhadisia baba zetu? Yako wapi matendo? Hili ndilo swali ambalo tulitakia tujiulize, tuyatafute matendo, lakini sio kujidharau kwa sababu amekukanyaga, si kujidharau kwa sababu amekusema. Kwanza aliyekusema hajui ulikotoka na hajui unakokwenda. Mmekutana mjini, wengine mmekutana kanisani, afu anaanza kukujaji, anaanza kukuhukumu. Nataka nikwambie, ana uwezo wa kuhukumu leo yako, lakini hawezi kuhukumu kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shimei, Daudi alipokuwa tayari ametekwa, Daudi tayari mfalme wake alikuwa ametekwa na Absalomu. Shimei alimtukana sana Daudi. Kwa kina Shimei huwa wanatokea wanasema maneno ya mabaya wakati Daudi au Daudi mtumishi wa Mungu mfalme anapita katika kipindi cha mpito, anapita kipindi cha udhaifu. Wakina Shimei, nataka nikwambia, wanaweza kainuka wakakutimulia mavumbi, lakini Daudi akasema mwache atukane. Nataka nikwambie usizuie. Unaambiwa unaweza ukamzuia ndege asitue juu ya kichwa chako, lakini huwezi ukamzuia ndege asipite juu yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wa wao kupita juu yako, hawatatua. Usikubali mtu akukalie, usikubali mtu atue. Haleluya.
Amina.
Maana ndani yako, juu yako Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Shimei alitukana mpaka Yoabu akasema, kwa nini huyu mbwa huyu anakutukana? Anambia Yoabu, acha. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufurahi. Kuna wakati wa kuchekwa, kuna wakati wa kudharauliwa na kuna wakati wa heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Witi ameimba wimbo mzuri sana. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukajua thamani ya kuponywa majeraha kama hujatiwa majeraha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bandage ili uone la thamani, subiri upate kidonda ndio utajua bandage la thamani. Kwa Mungu ameweka nyakati zote hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mwanadamu ameweka nyakati zote kwa mwanadamu. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pa Mungu. Wapendwa, huwa mstari unasema itoshe tu ni wa thamani machoni pa Mungu. Haleluya. Na mwenye kuheshimiwa. Ehe, endelea hapo. Endelea.
Inasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu,
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Oh, hebu tumpigie makofi Bwana Yesu. Mtu ambaye anatumiwa watu, ujue yeye ni wa thamani. Nataka nikwambie, itumie thamani yako, usimkosee Mungu ukapunguza au ukaiondoa thamani yako. Nataka nikwambie, Mungu ameandaa watu kwa ajili yako. Kuna watu Mungu atainua kukusomesha. Kuna watu Mungu atainua kukubariki. Kuna watu Mungu atainua kukuletea mavazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu kutoka mbali watakuja. Na maana huwa anasema siku zote, mimi naambia mtu kutafuta pesa sio mdhambi, lakini mtafute anayetoa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtafuta Mungu, ukiongeza thamani yako mbele za Mungu, haleluya, pesa zitakutafuta wewe, hutazitafuta pesa. Wajanja siku zote hawakutafuta vitu, bali waliongeza thamani yao, vitu vikawafuata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kwenye siasa, ongeza thamani kwenye nafasi ya siasa.
Amina.
Vyeo vitakapokuja, ubunge utakapokuja, uwaziri utakapokuja, pesa itakuja yenyewe, ipende isipende.
Heshima inakuja yenyewe, ipende isipende. Ndio maana nasema kwa kuwa ulikuwa thamani, kwa sababu hiyo nitainua watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa watu wanapokuja kwenye maisha yako watakuja na pesa.
Amina.
Watakuja na noti. Haleluya.
Amen.
Watakuja na msaada.
Amina.
Watakuja kukuinua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini uwe na thamani machoni pa Baba. Endelea kutunza thamani yako machoni pa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha kukimbilia vitu, acha kukimbilia wanadamu, acha kutafuta sifa kwa wanadamu. Haleluya. Tafuta sifa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu wapende wasipende, watakutafuta.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sitasahau miaka nyuma, sija mchungaji, kuna mtumishi mmoja alinidharau vibaya mno. Haleluya.
Amen.
Nikamezea. Haleluya.
Amen.
Nikapiga magoti nikasema, Mungu inue thamani za watu. Mungu aliinua thamani siku moja. Kulikuwa hakuna njia nyingine mpaka mimi ndo nimsaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie, usimwangalie, usimhukumu mtu kwa vile unavyomwona leo. Maisha ni safari. Ndio maana nasema makahaba unaodharau leo wanaweza kukutangulia. Si kana kwamba Mungu anataka tufanye ukahaba. Nataka nikwambie kahaba anaweza akabadilika kesho akakuzidi hata wewe. Wewe ukabaki na kuhukumu jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema, usiogope maana mimi ni pamoja nawe.
Mtu wa thamani Mungu yuko pamoja naye.
Nitaleta wazao wako toka mashariki,
Mpaka wazao atawaleta Mungu.
nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazi, toa nayo kusi, usiwazuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali, na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ataleta kutoka miisho wapi? Wewe ni wa thamani. Hata kama unajiona si wa thamani, leo utakapoondoka wewe ni wa thamani. Thamani yako haitokani na mavazi ulionayo. Thamani yako haitokani na elimu ulionayo. Thamani yako haitokani na pesa ulizo nazo. Thamani yako haitokani na cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vyote ni vya ziada, lakini nataka nikwambie thamani yako inatokana na Mungu mwenyewe. Na Mungu ameahidi ukiendelea kutunza thamani yako, ameahidi atainua watu, atakuletea uzao kutoka mbali. Nataka nikwambie, mfate Mungu, Mungu atakufanya uwe wa thamani.
Amina.
Wakina Petro akisema mfate, nifateni, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ulikuwa unavua visamaki, Mungu ataongeza thamani kutoka kuvua samaki, unaanza kuvua watu. Kwa ukiona unaleta watu kwa Yesu, si kana kwamba wewe ni mtaalamu sana unajua maandiko. Nataka nikwambie, Yesu akasema mtu asipovutwa na Baba hawezi kuja kwangu. Kila kitu ni uwezesho wa Mungu Baba.
Amina.
Ndio maana hata kumjua Yesu, Petro anaambia si damu na nyama ambavyo vimekufunulia, ni Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maombi yangu mchana leo, Bwana akupe thamani.
Amina.
Bwana akuongezee thamani.
Amen.
Ninapozungumza hivi kuna watu wamedharaulika. Leo acha neno hili kutie moyo, wewe ni wa thamani.
Amina.
Wewe unaweza ukafanya mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Wewe unaweza ukaokoa ukoo wenu wote. Usivunjike moyo kwa sababu wamekukataa leo. Hao waliokukataa leo usiwachukie wala usiwaweke moyoni. Uwasamehe, kesho watakutafuta.
Amina.
Yamkini wamekufukuza. Nataka nikwambie, Yehoshafati walimfukuza, Yefta. Yefta ndugu zake walimfukuza, wakaona hana thamani kwa sababu amezaliwa na mama mwanamke kahaba. Wakamfukuza wakasema, Yefta, wewe hufai, mama yako alikuwa anajiuza. Nataka nikwambie, thamani yako au kukosa kwako thamani haitokani na baba yako kwa sababu labda ana tabia mbaya sana. Yamkini hata baba yako anaweza kuwa ni mchawi, maadamu wewe umemwamini Kristo, wewe ni wa thamani. Haleluya. Haijalishi umetoka kwenye familia duni, haijalishi umetoka kwenye familia ya mganga wa kienyeji, maadamu umekanyaga miguu kwa Yesu, wewe ni wa thamani.
Amina.
Yeta waliyemfukuza siku moja walimtafuta. Walimtafuta wakasema, twende uwe kichwa chetu, twende ukawe kiongozi wetu, twende ukatutawale. Maana itafika wakati mwingine watabananishwa, watasema hapa bila fulani, bila dada fulani mambo hayaendi. Mtafuteni popote alipo. Baada ya kuwatafuta watakutafuta. Nataka nikwambie kinachotafutwa ni cha thamani. Maana Mungu anainua watu kwa ajili yako sababu ni wa thamani. Haleluya! Wewe ni wa thamani.
Amina.
Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Haleluya.
Amen.
Ninasema na nafsi yako iliyoinama ikainuke kwa sababu ni ya thamani.
Amina.
Yesu alikufa kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Mungu anakupenda, amekuchora kwenye kiganja. Hajalishi ukoje, nataka nikwambie wewe ni wa thamani. Sijui kama unatambua hilo. Sitaki ujidharau na sitaki watu wakudharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nitaita Seba, nitaiamuru Kush. Umesoma mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaiambia kaskazini toa, kusi usizuie. Nataka nikwambie kuna mambo ambayo unahitaji, huhitaji kuyatafuta. Hayo mambo yatakutafuta yenyewe. Wewe jiconnect kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usidharau mtu yoyote, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili akuinue kwa wakati wake, ili akukweze kwa wakati wake. Haleluya. Soma neno. Haleluya. Unapata nafasi kama Paulo alivyosema katika Galatia, kadiri tupatavyo nafasi tusipate nafasi kwa ajili ya kuwatendea watu mabaya. Si nafasi tumepewa tuumize watu. Kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu mema, hasa jamaa ya waaminio. Nataka nikwambie umepata nafasi, aidha umepata kazi nzuri. Nataka nikwambie hiyo kazi nzuri itumie kwa kuwatendea watu mema.
Amen.
Kwa kuwabariki watumishi wa Mungu, kwa kuinua kazi ya Mungu. Usitumie nafasi vibaya. Tatizo wanadamu kwa kutokujua thamani yao wanatumia nafasi vibaya. Wanafikiri Mungu amewapa nafasi kwa sababu wao ni bora kuliko wengine. Mungu anatoa nafasi ili utende mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jua thamani yako na uitumie. Thamani yako ni ya muhimu sana. Binti, usijidharau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, mimi kitu ninachoonaga yani sielewi. Natamani Mungu akuonyeshe. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana huwa sitakaji mtu anibabaishe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Awe mtumishi mkubwa kama mbuyu. Tunajua hata mbuyu ulianza kama mchicha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vivyo hivyo, uwe kwenye viwango fulani, usije ukawababaisha watu. Tumia hiyo nafasi kuwainua wale watu.
Amen.
Hujui kwa nini wako chini, hujui ni kitu gani kinawasibu, hujui ni vita gani wanapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasaidie watu. Haleluya. Wasaidie watu. Ifikie hatua kama Yusufu, mpaka wasimame waseme tupate wapi mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeitwa kuwa baraka, hatujaitwa kuwa mbigili. Baba yetu wa imani Ibrahimu asema nitakubariki na nitakufanya uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu simama kwa miguu yako.